Hi guys, I'm about to tell you a story about how I was robbed in Nairobi. So I'm going to tell you this story, how I was robbed in Nairobi, how I got the money out of my pocket myself and gave it the robbers. But before then, let's allow those who are joining to join, and I'll thereafter give you a short story of how you should be careful when you are in the Nairobi city, because robbers are all over. Thank you very much.
Mwenye kuna dem pia.
Niaje Calvin?
Popo asema
Sina maneno mtu wangu. Uko fiti? Eh,
labda wewe useme.
Ah, sina maneno.
Okay.
Tulia tu eh.
Thank you very much. It's my first live and you've joined. You are my first client.
Ah, wacha, thank you. Mimi ndo client wa kwanza.
Kabisa kabisa. And you should know this is my first time to go live, remember?
Eh,
Thank you very much, Karina Jeng. Thank you very much, Anna Tehila. Thank you very much, Bush, for joining. Thank you guys. Keep on joining. So I was Mato.
Eh.
Have you lived in Nairobi, by the way?
Yes, I have.
Oh, let me tell you, I was telling you a short story of how I was robbed in Nairobi.
What? Niko masikio yote.
Wow. We are living in Nairobi, Buruburu line, with this friend of mine called Evans.
Uh-huh. Uh-huh.
Then there's we are what we Evans was working as a teacher in a mission school.
Uh-huh.
Then I was working as a in the laundry, actually ironing clothes.
Yes.
And sometime I could go out to a friend of mine who was selling bananas and fruits. So he was having a grocery, and then I would help him there.
Eh,
Then one day, this friend of mine sent me to there is this place they call Kariakor
eh.
where they sell bananas, fruits, all to bring the bananas for him. So I went through the Kiambiu route.
Uh-huh. Ulipitia Kiambu.
Nikapitia Kiambiu. There's a place called Kiambiu.
Kiambiu. Uh-huh.
Kiambiu is a slum that is next to Buruburu,
Eh,
phase two.
eh.
So nikatembea hivi, I was walking by foot so that nikifika Eastleigh section 3 nitapanda gari and then niende huko mahali nitaka kuenda.
Eh.
Then I find a gentleman who is not taller than me and then introduces himself to me as Wambua and speaks very fluent Kamba in the phone call that he was making.
Yes. Eh,
Tunatembea na yeye hivi akanisalimia, then akaniuliza, "Ah, unaona hii kazi hii ndio kazi yangu." He was looking at a newly painted house.
eh.
So he tells, I thought, okay, that's okay. Me, I don't have a house to paint, but it is good if you know how to paint.
Eh.
Then mimi ni nani? Tukaanza kutembea, tukaanza kutembea, hatujamaliza Kiambiu, so hatujatoka kwa slum kabisa, ndio tuingie huko section 3.
Eh. Uh-huh.
Then akaniuliza, unajua kubadilisha, unajua mahali pesa zinabadilishwa? Then I'm like, which money are you talking about?
Eh.
Ni pesa gani hizi zinabadilishwa? Wow.
Ni kama alikuwa na dola.
Let me tell you,
Eh,
If you have not been robbed in town, hey, you've not stayed in Nairobi.
eh,
If you've not been robbed,
eh.
then mimi ndio huyo nikamwambia yes, I know. Of course, unajua nilikuwa nimekaa kaa Nairobi, so I was one of the wajuaji in town, right? So nikamwambia yes, I know.
Eh,
I know mahali pesa zinabadilishwa. Pesa zinabadilishwa kwa bank, kwa bureau.
eh, eh.
So he tells me, "Oh, you know me, I don't know." Then I mistaken this man for those foolish Kambas. We do say that kuna Wakamba ni wajinga. Kumbe Wakamba si wajinga.
Eh. Ai, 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 ai. Na watu wanasemanga Wakamba hawezi kurob.
Then I, bas. Thank you very much for joining.
They are the most honest people in Kenya.
So
Eh.
mimi sasa ndio huyo nikamwambia ninajua bureau, I know bureau ya town, najua ya Buruburu, kuna banks Buruburu, we can go and change. Ananiambia no, mimi ninakaa na watoto wa I stay with this white men who come from States, wanakuja wanachukua nyumba hapa park hapa mahali panaitwa Kasarani. There is this big hotel in Kasarani.
Kasara
It's called Parklands.
Pakla eh,
I think it's Parklands. This hotel which is in okay Safari Park, not Parklands. Safari Park.
eh,
So he tells me, unajua wanakuja wanakaa for like a month, 2 months, and then they go. Now their children keeps on giving me dollars. They keep on giving me dollars. I usually do not know how to change them and I do not have time. So I wish I want somebody mwenye nitatuma aende anibadilishie hizi dollars alete pesa tugawane. Then I am like, oh my God.
eh.
How how
Bahati imekuangukia. How lucky are you?
Wow, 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 wow. You've never encountered. In fact, umewahi kuwa na njaa alafu unasikia mtu anakuita njoo nikununulie lunch.
Eh. Unasemaga umeamka na mguu mzuri hiyo siku.
Yeah, then I was like, oh my God, I have made I have made perpendicular lines with luck.
The lucky foot.
Oh, mimi ndio huyo nikamwambia najua.
Ah, uh-huh.
So what do we do? Akaniambia kutoka hapa, tumetoka kwa highway yenye naelekea section 3. Akaniambia kutoka hapa mpaka Safari Park saa hii ni mchana, zile gari kubwa kubwa tunapanda na 10 bob. Na pia unajua zile bus asubuhi ni 10 bob, jioni ni 100.
Uh-huh, eh.
You understand that Nairobi business, eh?
Jioni ni eh,
So mimi nikaangalia, akaniambia nitakupandisha gari. Nikamwambia okay, nikapiga hesabu yenyewe, niko na pesa ya kurudi lakini ya kwenda sina. So wacha tupande gari tuende, na hata kama nilikuwa na pesa haikuwa ya hiyo business, lakini wacha tuende, otherwise kama atanipea pesa niende kumbadilishia, I'll make money after all.
eh, eh, you'll just loss haitakuwa kubwa.
Eh, sisi ndio hao tukafika pale, alafu he was calling somebody. And then I'm like, nilifikiria ni wewe, ananiambia no, there is somebody mwenye analeta, mwenye tunakaa na yeye. Then kidogo kidogo a gentleman comes, is slim and tall and he looks at me, amevaa miwani, alafu ananiangalia, ananichunguza sana.
Ehe.
And then I'm like, I'm suspicious. Then he tells me no, this is my brother. Tunakaa pamoja. So sisi tulitafutiwa kazi ya kukaa na wazungu.
Eh. Wa.
So mimi ndio huyo, wakanidanganya kidogo kidogo, si mimi nikaingia kwa box.
Eh, eh, na yeye pia alikuwa Mkamba huyu jamaa.
Huyu jamaa alikuwa Mkamba, wanaelewana,
Eh, wanaelewana wote wawili.
wanaelewana language.
Eh.
Kila mtu anazungumzia Kiswahili ni mimi. Ujue mimi sijui Kiswahili Kikamba hata.
Eh, hata kidogo. Ehe.
Oh my goodness.
Eh, eh,
So so what happens?
eh.
Nikasema let me listen, wamalize ndio hata wise after all mimi ile kitu nataka ni do.
Mhm.
Then akachomoa noti tano za dola. Nikasema kweli ile pesa ndio hii. Akaniambia shika hii pesa, nikashika.
Akaniambia sometimes watu wanafikiria tunawapatia pesa fake waende kubadilisha. Nikamwambia si muingie kwa gari tuende na nyinyi tubadilishe. Akaniambia hapana, we are busy, so we want somebody mwenye anaenda kutubadilisha. Nikamwambia okay, give me the money. I'll go and do that change.
Change. The exchange.
Wakaniuliza how much wamefika saa hii kubadilisha pesa ngapi? I had done it earlier.
Eh,
I had done it earlier but the pesa za rafiki yangu mwingine, so tulikuwa tumebadilisha huko Upper Hill na we had changed with 76 8, 78 per dollar.
eh, Per dollar. Uh-huh.
Yeah, so this time
Eh,
si tumeenda, so nikawambia nipe, I told them, so wakaniambia kama you changed at 78, sisi tunataka tukufanyie at 40 bob, we uende uuze, you get the remaining, na kwa sababu hatutakufuata na hatutakutrust wewe utatulipa pesa, sisi tukupatie dola, we uende ubadilishe.
Eh,
Nikawambia but how do I know that the dollars are original? Besides, I do not have cash right now to give you. Then they tell me that is not a big problem. So what you do, you just go.
Uh-huh.
Then I told them, okay, I have a brother of mine, nilikuwa nakaa by the way na Buruburu with a certain friend of mine who used to work as a special branch.
Eh.
Then I told them, let me call my brother atanitumia pesa kidogo. Then he said, no, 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 no. What? Don't include the police officers in this issue. Then I don't know how I became stupid that day.
Eh.
I did not even doubt that statement.
Ama eh. Ai, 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 ai. Ukarudi kwa mfuko.
Nikawaambia okay, then I do not have money, let me go nitafute. Wakaniambia we enda utafute pesa ukuje, but if you want to confirm that we didn't try, we will give you $3. You go upeleke kwa bank uone kama ziko genuine and then you come.
Eh.
Mimi ndio huyo, nikaenda nikarudi town, nikaenda Kariakoo, nikanunua vitu nilikuwa nanunua, nikarudi Buruburu. Siku ya kwanza ikaisha, siku ya pili nikasema wale watu kama wangekuwa wezi wangekuwa wameniibia hata kidogo nilikuwa na
Eh.
hata kidogo nilikuwa nayo.
Eh.
So after 3 days hawajanipigia simu, mimi nikakumbuka nikasema they had promised me they had $300.
Eh.
So I tried to do some mathematics. That was 2007. And so $300, if you multiply 300 by 80, I'm sure that could be good money. And then you divide that money by two.
Guy, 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 guy.
So mimi mwenyewe ndio nilienda kwa huyu rafiki yangu mwenye ako na grocery, alikuwa anaitwa Edwin.
Eh. Eh.
Edwin Buruburu Police Line. Edwin has been there for long and he's a friend.
Uh-huh, eh.
Then I did not Evans the my friend Evans mwenye tulikuwa tunakaa na yeye alikuwa amesha travel up country.
Eh.
So nikaendea Edwin, ni he comes so happens to come from my tribe. Nikamwambia Edwin, what we do,
Eh.
kuna pesa hapa, biashara iko namna hii, iko namna hii, nataka ulete pesa tuende tubadilishe.
Aka so mkaenda.
Eh, I tell I tell Edwin all the story, nikamwambia nimepewa hata pesa hapa $4, we can go to the bank and check whether they are
Original.
Yeah, then he asks me, suppose we are arrested, and then I told him, no, if we are arrested, we will say we found them on the way. Hey.
Eh.
We, we.
Eh.
Ujanja haufundishwi mtu. You just become, ngoja nikwambie, ni mtu anakuwa tu mjanja, si ati unafundishwa ujanja.
Experience, eh. Hiyo ni life experience.
Sisi ndio hao, sisi ndio hao. Kuna place huko inaitwa Mesora. We go past the Mesora, we go and then we find KCB.
Eh.
There is KCB Bank in Buruburu.
Uh-huh.
Sisi ndio wale moja kwa moja tunaingia tunaelekea kwa mahali wanabadilisha foreign exchange.
Eh.
Sisi tunaingia pale tukawapatia ile pesa, tukawaambia one, we want you to check for us whether these dollars are original.
Eh.
Then tutawaletea dollars nyingine sasa zenye tuko nazo, mkuje kutubadilishia the moment we realize they are original.
Original. Eh.
Alafu hata hizo tatu kwanza mtatubadilishia, we understand dola moja ni 80 bob, so you will give us like 300. But basically tumeenda huko Kutest kama they are original.
Na saa hizo ulipea wale pesa?
Sijawapea, uje walinipea dola 3, walinisaidia nikuje kucheck.
Wamekupea zile oriji sasa. Haya, tuendelee.
The original tatu, okay? So sisi tukaangalia pale wakasema, "Oh, these are original dollars, only that zimekunjwa, so our bank cannot help you, haiwezi kubadilisha, but if you take them to the bureau wanaweza kuchange. Sisi hapa hatubadilishi $1, $1, $1, we change when they are many." Na tena wakasema wao ikishajikunja lazima tupeleke kwa bureau. Then they direct us to Upper Hill Bureau, and then I tell them, "Oh, I know that bureau." And then they said there's another bureau at Eastleigh, but I tell them because I know the one which is at Upper Hill, I can go there and check.
Acha uende hapa hile.
It's always good behavior kuenda mahali unafanya nini?
Unajua.
Unajua. My friend, hey, sisi ndio hao tukarudi kwa Edwin, tukapanga plan. My friend, tukasema sasa wale watu wako na $300, so we need like 10,000 so that we can buy the dollars. We buy the dollars at 40 shillings. We use like 10,000. I'm sure when we are back tungekuwa like 27,000 richer.
Wa 20,000 mmepata 20,000.
I know 25,000, 27,000 today sounds like something small, but I'm talking about 2006. You know,
Wakenya na kutaka kutajirika haraka, hiyo ndo inatufanyanga kitu rambe hivyo.
I've just finished the school, so I'm now out there hustle. Tunafanya ile kitu wanaita hustling. Tunatafuta tafuta.
Na unataka kuomoka haraka.
Oh my friend. So, tukakaa na Edwin, we talked, tukaelewana. Edwin agreed to provide the money yenye tutatumia kwenda kubuy zile dollars. He asked me to call them and confirm whether the dollars are still there. But he said sitaenda peke yangu, juu hawezi jua kama namdanganya. Kamwambia, I'm not lying, we can go with you. Then we get the money, alafu baadaye tutafanya nini?
Hey, Calvin.
Yes,
Vipi?
thank you very much. So
Kama
karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Karibu, karibu, karibu.
So tukaenda na Edwin mpaka Edwin akatoa 7000. Tukamwambia hiyo 3000 yenye imebaki tutawaambia tuende tubadilishe, alafu tutawarudishia. Lakini in my mind kuna kashetani kanakujaga kanasema, ukishapata hiyo pesa usiwarudishie, upotee. Mimi ndio huyo na Edwin tukapanda gari kutoka Buruburu, ndio wale tukafika Eastleigh, nafikiria huko Mlango tena tukachukua gari ingine tukaenda mpaka Safari Park.
Wa.
Tushawapigia simu wakasema wako nao. So tulipofika Safari Park we called them. So that mjamaa akasema, "Okay, just wait for me somewhere there kwa stage, I'm coming." We waited. We waited. You have never waited for somebody you want to see eagerly and is not coming.
Saizo wewe umejua saa hii unaomoka, unapata 10 Gs mara hiyo hiyo.
You have never anticipated for money. You have never anticipated for money and it is not and it's not coming. Umewahi ona kama wakati umebeti uko sure kila kitu kinaenda sawa, alafu
Kila kitu inaenda sawa.
So sisi tukangojea, like we waited for like 30 minutes. Oh my god, 30 minutes. Then That slim man. Sasa yule mfupi amepotea. That slim man mwenye tulipatana na yeye akakuja.
Eh.
Akakuja pole pole, lakini akawa na nikamwona from far, but he was like trying to see wako wangapi.
Mm. Mhm.
Alikuwa anaangalilia mbali.
Anafika mahali anapiga simu, mi namuona tu anapiga simu, akaona tuko wawili.
Eh.
Then he calls and asks, huyo ni nani mko na yeye?
Mhm.
Namwambia hapana, this is my brother, is actually the one who is carrying money. And then he asks me, is he a police officer? Namwambia no, and I'm not doubting.
Ai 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 ai.
We pesa, aki pesa wewe.
Eh. Eh. Pesa kuomoka haraka ndo hiyo.
So
Eh.
mimi ni nani? So tukamsalimia akakuja, then he says, unajua hapa ni Kasarani. Anatuambia unajua hapa ni Kasarani.
Yes.
Ona, akiwa very very serious,
Yes.
akiwa very serious anasema unajua hapa ni
Mm.
MC maneno ni aje?
Kasarani.
Eh.
Poa sana.
I can see you, my friends.
Eh.
Thank you very much.
Wewe ndo next utupe story yako, life experience yako.
Welcome.
Haya, haya.
So
Eh.
si akatuambia unajua hapa ni Kasarani
Eh.
na inaitwa the notorious Kasarani.
Uh-huh.
Nikiwapatia pesa hapa mtu atawafuata, alafu majambazi hapa ni wengi, watawafuata wawanyang'anye, wapige risasi. So tuende kwenda huko ndani mahali watu hawatuoni, niwapatilie pesa huko. So we walk, tukaingia somewhere, tukapita maduka, tukazunguka nyumba, tukapata
Mhm. Mhm. Mhm.
Mkaenda mkaenda kwa Kehuti.
gate, tukapita maduka, tukaingia, tukapata gate yenye inaingia kama, have you seen these gates zenye zinaingia kwa estate?
Eh, nyumba kumi.
Yeah.
Good. So the gentleman stands at the gate,
Eh.
then tells us now hapa hakuna watu.
Mhm.
Alafu ananiuliza ulileta pesa? Namwambia yes, I have the money, but akili yangu ikaniambia nisimpatie pesa yote. Enyewe wakati nataka kufanya kitu, kuna kamungu kanakuja pia kanakwambia, kuna malaika anatembea anakwambia,
Eh. Anakwambia hapana, lakini wewe na tamaa inakwambia hapana, lazima hii pesa iko, hii pesa ya haraka haraka, wacha nichukue.
unajua unajua unapata shetani na watoto wake pia wako hapa karibu na mimi.
John Garcia, mkoaje? Tuko fiti madam. Eh, tuko fiti.
Eh.
So nikamwambia all of a sudden nikamwambia tulileta 5,000.
Mm.
Eh.
Kwa hivyo nikapiga signal, yule akajua atampatia 5000 na sio 70,000.
Tuko fiti mama.
Yule jamaa akachomoa, akauliza mlipeleka zile pesa kwa bureau? Akamwambia ndio, lakini hatukubadilisha kwa sababu walisema hawabadilishi zenye zimekunjika.
Eh.
So nikamwambia so what we do, kama hizi hazifanyi tutapeleka kwa bureau.
Uh-huh.
Mm.
Akachomoa, umewahi ona wanasemaje eh? Kitita
Eh?
bunda la noti,
Za madola.
Kitita cha pesa, kitita cha pesa.
akatoa kitu kimefungwa, akatoa kitu kimefungwa my friend.
Mm.
Tamaa nayo.
Salimia, salimia.
Alafu ukiangalia kutoka nje kimeandikwa dola dola dola. Ile dola walinipea ndio inaonekana tu kutoka hapa nje,
Eh.
then imefungwa, unaona kama imefungwa na zero tape.
Mhm.
Sorry. So
Eh.
akatuambia unajua, mimi nilikuwa nimewapakia pesa ya 7000, yani ya 10,000
Eh,
yenye tulikuwa tumeelewana.
eh.
Sasa hii umeleta hapa ya, akaniuliza sasa hii umeleta hapa ya 5000.
Eh.
Alafu akachukua ile kitita akasema "Ah, ama nitoe kidogo, unaelewa ile teasing, ama nitoe nitoe ama
Sasa anakushtua ndo uongeze pesa.
ama niamini."
Anakushtua ndo.
Nikamwambia hapana, niko na 5000 peke yake. I didn't want to change minds. I had always been taught kwamba kama umesema yes ni yes.
Yes, hakuna kuenda no.
Yes.
So
Eh.
nikamwambia Ile pesa tuko nayo ni 5000.
Eh,
Hapo hapo.
Eh,
Akaniambia ile pesa tuko nayo ni 5, nikamwambia ni 5000. Akaniambia then wacha nifungue nitoe pesa yangu kidogo, mupeleke mchange, alafu mtaniletea mtakuja tena mkuje kunipea pesa ndio niwapee the remaining eh.
eh, eh, Eh,
Mimi ni nani na tamaa? Nikamwambia hapana, we wacha hii pesa, wacha tuende nayo tu change yote badala ya kutengeneza ya kumake several trips.
Eh,
Tukishafanya hivyo si tutakuja, si tutarudisha, we promise tutakuletea pesa. Ujue tuko na Edwin,
eh,
ujue tuko na Edwin. So Edwin yule jamaa akatuuliza nitawa trust, nitawa trust, nitawa trust. Tukamwambia yeah, you can trust us. So we left, akatupatia ile pesa, tukajaribu kufungua, akatuambia hapa ni Kasarani, hii inaitwa Notorious Kasarani.
Eh, Eh. Sasa wakati mulienda
Yes, thank you guys for joining. So tukatoka pale na ile pesa, ukumbuke tumepewa kitita. Tukatoka pale, Mato umepotea. Tukatoka pale na ile do, tukaelekea kwa stage. Nikafika mahali, hello Mato, are you there?
Eh, amia ni sijui ni net ama ni nini.
Ah, network nafikiria.
Sasa agi
Karibu sana Agi. So Mato,
ni kanet kaka kanasumbua kidogo.
tukamwacha pale.
Hebu tap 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 screen tusianguke.
Yeah.
Tap tap screen.
So tukatoka na ile do inverted commas, tukaenda na hiyo do pole pole, tukamwacha yeye akaingia kwa ile gate and he melted into thin air.
Eh,
After all hatumjui, na baadaye tutapigiana simu.
uh-huh.
Tukaelekea kwa stage, then malaika ingine ikakuja, malaika ingine ikakuja ikaniambia, please ingia kwa hii hoteli iko hapa, muhesabu hiyo pesa kwa muhesabu hizo dollars.
Eh, eh,
Nikaambia Edwin, wacha tuingie kwa hiyo, let us get to this hotel, tukikunywa chai we count, then we get into hotel.
wa eh,
Nikaambia Edwin, ile pesa nimepatia Edwin amebeba, ukumbuke.
Eh.
Then I tell Edwin,
Umempatia sasa ile kitita ya pesa.
ujue ni yeye ametoa pesa, yeye ndio financier.
Ai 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 ai.
Mimi ni kama proxy.
Eh,
So vile tuliingia kwa hoteli, akaangalia hivi akaniambia, Kevo, hapa ni kubaya, hapa ukijaribu kufungua hii pesa tutapigwa risasi.
wa
Edwin was one of the most coward men I've seen.
Haki ya Mungu. Ehe.
Nikamwambia sawa, then hakuna haja ya kunywa hata chai, so let's go, tuende kwa gari. Then moja kwa moja hadi kwa stage, tunaingia kwa hizi matri zenye zinaenda town kutoka Safari Park.
Eh, eh,
As we got into the vehicle, tukaenda ile seat ya nyuma kabisa.
Eh,
Si mimi nikamwambia sasa, hapa mahali tuko nyuma, wacha tufungue tuone hii pesa ni ngapi.
eh. Muhesabu.
Then he's like ay, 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 ay. Now hii sasa ndio mbaya zaidi kuliko kwa hoteli, tutapigwa risasi Kevin. We wacha tuende hii pesa tuende kufungulia bank.
Eh,
I was uneasy. I was uneasy. Have you ever told somebody but because unamwona ni mkubwa kiasi kukuliko, unamwachia tu kwamba this is what I wanted but you've said no.
eh,
So Tukaenda moja kwa moja, tukapanda ile matri ikatushusha town.
Ehe.
Then from town I was still uneasy. Nikamwambia tuende tutafute Nissan ya kwenda Upper Hill. Tukapanda Nissan tena, tukapanda huko nyuma. Nikamwambia I feel like hii kitu bado tukikuwa tunaiangalia.
Mngekuwa mnaangalia.
Akaniambia, "Akefo, wewe umeharibika kichwa, hakuna kitu tunafanya." So haraka haraka, I'm going to my climax. By the way, my story is getting to the climax. So sisi ndio hao moja kwa moja Upper Hill kuna ile, anyway, I don't know how you call them, kuna stairs Upper Hill, kuna stairs zile za kawaida, hizi stairs za kawaida tunapandia ghorofa.
Eh, na lift.
Na kuna zile zinatembezwa na chain, zinaitwa aje?
Lift.
Kuna zile zinatembezwa na chain, unaweza you can decide to stand on one stair ikupeleke hadi ufike juu,
Eh. Oh.
or you can stand, you can decide to walk as the stairs also keep on moving so that ufike haraka.
Zile Haraka, eh.
Kwa sababu sisi tulikuwa na tamaa, unafikiria tulifanya nini? We walked as it went up.
Mbio mbio. Mulienda mbio mbio.